Shukrani kwa kuwa unajiunga nasi kila siku na nimekuwa ndio jadi yetu kufanya hivyo ili kuweza kupata habari mbalimbali za michezo. Kumbuka hapa ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari za michezo na burudani zenye uhakika bila uongo ndani yake. Bana, klabu za Simba na Yanga siku ya leo kupitia mshirika wao Azam TV zimeweza kuanzisha kampeni ambayo inaitwa Ni Nani Zaidi, zikiwa na lengo la kukusanya mapato mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha vilabu vyao viweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine katika maendeleo ya soka. Na katika mkutano huu ambao umefanyika katika ukumbi wa Serena tumeweza kumshuhudia afisa habari wa mawasiliano klabu ya Yanga Hassan Bumbuli na msemaji wa klabu hiyo Haji S Manara pamoja na afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mbatha wakiwa wameongozana. Na kwa upande wa pili tumeweza kumshuhudia Barbara Gonzalez akiwepo pamoja na afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Bwana Ahmed Ali. Wote hao walikuwa wakizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho tumesema ni kampeni yao ya Nani Zaidi. Katika kampeni hiyo imeweza kuzuka mambo mbalimbali, huku kila mmoja akijaribu kumwonyesha mwenzake ni nani zaidi katika kuchangisha michango ili kuweza kufikia sehemu ambayo vilabu vyao vitafika. Nikinukuu maneno ya afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali amesema hii kampeni itakuwa na wana Msimbazi ambao Azam TV na Azam Pay, mashabiki mjitokeze kwa wingi kuchangia jambo hili. Sisi sio kwanza mashabiki kuchangia uwanja na ujenzi wa miundombinu ya klabu. Hiyo ndio kile ambacho Ahmed Ali ameweza kukizungumza kwamba sio kwamba wao ni wa kwanza kuchangiwa hela kwa ajili ya kutengeneza uwanja wa klabu. Lakini kwa upande mwingine, mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Yanga Bwana Senzo Mbatha Mazingiza, yeye ameweza kusema hii ni moja ya miradi ambayo huwezi kuipuuzia. Ni mradi wa kwanza na aina hii kufanyika Tanzania, ambao klabu pinzani itaungana pamoja kuona jinsi gani ushindani wao unaweza kuwapatia fedha. Haisaidii kubaki kushabikia kama hakuna kinachoingia kwenye klabu. Senzo Mbatha, CEO wa klabu ya Yanga. Lakini hapo hapo Bwana Haji Sunday Manara ameweza kusema mpaka sasa hivi ninachoambia wanachama ambao tumeshawaandikisha katika kipindi cha miezi michache iliyopita wanafikia 40,000 na Haji is the one of them, amesema afisa msemaji wa timu hiyo Bwana Haji Sunday Manara. Na kwa upande huo huo Barbara Gonzalez akithibitisha kuwa tangu wameanza kuchangia uwanja wao mwezi wa 12 mwaka jana, anasema mwezi wa 12 mwaka jana tulianzisha kampeni ya mashabiki kuchangia ujenzi wa uwanja na mpaka sasa tumekusanya milioni 60. Barbara Gonzalez. Na hapo hapo sasa Edo Kumwembe pamoja na ambao ni wachambuzi wa soka kwa muda mrefu katika nchi ya Tanzania wameweza kuja juu na mitizamo tofauti na kile ambacho kimezungumzwa. Nikimnukuu Khalid Chukuchuku amesema ligi yetu itabaki kuwa ligi ya Simba na Yanga. Kila kukicha ni mipango ya kuzifanya hizi klabu kuwa kubwa zaidi. Kila harambee ni kuziwezesha hizi klabu. Then tunataka ligi yenye ushindani. Ligi itabaki kuwa dhaifu sababu timu mbili ndio kipaumbele cha watu wetu. Na kwa upande huo huo Bwana Edo Kumwembe, mchambuzi wa mpira kutoka pale Wasafi FM na Wasafi TV, ameweza kuandika, ndugu zangu Simba na Yanga, sisi kuwapenda tu tayari ni mchango tosha kwa ajili ya wingi wetu. Ndio maana mnapata mabilioni ya pesa ya mikataba hapo Azam na kwingineko. Na game zetu tunalipa sana viingilio, tunanunua sana jezi. Mambo ya kuchangia tena keshi hapana ise. Kama mnataka kamilisheni usajili alafu mkipige kabla ya msimu kuanza. Tuleteni akina Firi, Kiazizi, sijui nani, halafu kipigwe hapo Lupaso. Akaishia kwa kucheka. Sasa hicho ndio ambacho kimeweza kujiri katika mchana huu wa leo ambapo tumeshuhudia kwa mara ya kwanza timu za Simba na Yanga zikiweza kuungana katika jambo moja la kuhakikisha kwamba wanachangisha fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali ya klabu zao. Naomba uniandikie hapo chini kabla hujasubscribe kwamba unadhani michango hii inaweza kuwa na tija katika kukuza soka la Tanzania. Tusizungumzie tu Simba na Yanga. Je, michango hii inaweza kuwa na ikawa na tija katika kukuza soka la Tanzania? Kumbuka hii ni Mtika Sports, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.